Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Nawakaribisha katika kuisoma kwetu sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukaanza jana kuingia katika utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukaeleza kuwa alipewa utume akiwa na miaka 40 na atakaa miaka 13 Makka kuanzia sasa, kisha atakaa miaka 10 Madina. Na katika haya miaka 13 ya kwanza Makka, katika kuifahamu sira Mtume sallallahu alaihi wasallam tuigawanya vigawanyo viwili. Tuigawanya vigawanyo viwili. Kwanza, ad-da'watu sirriya. Ad-da'watu sirriya ni kule kulingania kwa siri, kule kulingania kwa siri. Pili, na hiyo itakuwa ni miaka mitatu. Hiyo itakuwa ni miaka mitatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilingania kwa siri. Baada ya hapo, kwa miaka 10 itakayofuata Makka, ndio itakuwa da'wa ni wazi kwa kila mmoja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kujitambua kwa yeye ni mtume wa Mungu, mtu wa kwanza wa kuamini, wa pili, wa tatu ni kina nani? Hawa watu wenye fadhila ambayo hakuna mwingine za kuifikia fadhila yao, as-sabiquna al-awwalun kama wanavyojulikana, as-sabiquna al-awwalun, wale waliotangulia mwanzo wa kwanza kwa Waislamu, ni watu ambao Allah amewapa daraja sisi sote wengine hata tukafanya amali aina gani hatuwezi kuwafikia. Kwa hivyo ni muhimu kwa Muislamu kuwajua kwa uchache majina yao, fadlan mbali na kuwajua historia zao na sira zao wao pia na fadla zao. Sawa. Leo darasa leo itakuwa katika hapo, tutayazungumza haya miaka miwili mitatu ya kwanza na watu wa kwanza kuingia kwenye Uislamu ni kina nani, hao mabwana wa Uislamu. Wa kwanza kabisa alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojitambua kwa yeye ni mtume wa Mungu na kwa maisha yake hayomo hatarini, bali hili ni jambo litakalobadilisha dunia nzima, akaamini Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha, mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye Allah alimpa fadla na akamkarimu kuwa ndio Muislamu wa kwanza katika umma huu, ndio Muislamu wa kwanza katika umma huu. Kwa alikuwa ni nani? Ni mwanamke Khadija, mke wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndiye alikuwa wa kwanza kumwamini, kwa sababu yeye ndio wa kwanza katika binadamu wote kusikia jambo hili la utume, na hili ni jambo ambalo halina tofauti. Wanachuoni wote wamesema hivyo, walioandika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Hafidh Ibn Hajar asema katika kitabu chake Al-Isaba, Khadija bint Khuwailid zawju an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa awwalu man saddaqat bi ba'thatihi mutlaqa, yeye ndiye mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndiye wa kwanza kumwamini utume wake kabisa kabisa. Vile vile asema Ibn Athir. Ibn al-Athir ni katika wanachuoni wakubwa, sio Ibn Kathir. Ibn Kathir pia. Ibn al-Athir katika kitabu chake Usdul Ghaba asema Khadijatu awwalu khalqi llahi aslama biijma'i almuslimin, Khadija ndiye kiumbe cha kwanza kilichosilimu Ndio binadamu wa kwanza aliyesilimu biijma'i almuslimin, Waislamu wote wamekubaliana kuhusu jambo hilo, halina utatanishi wowote. Walam yataqaddamuha rajulun wala imra'atun, hakuna mwanamume wala mwanamke aliyemtangulia Khadija. Sawa. Pili sasa, mtu wa pili wa kusilimu nani? Hatujui kwa uhakika, wala madhumuni yetu hapa si kuweka namba listi. Wa kwanza alikuwa na fadhila ni huyo Khadija, lakini waliofuata bila shaka ni hawa waliomo nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wake yeye na Khadija. Sawa, waliomo nyumbani. Lakini hatukumtaja mmoja ambaye yumo katika nyumba hii pia. Waliomo nyumbani tumewataja, lakini tutaanza na huyu kwa sababu huyu ndiye mbora wao. Katika waliokuwa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kijana mmoja akiitwa Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib. Huyu Ali ibn Abi Talib alikuwa hapa ni kijana wa miaka 10 katika umri wake, kijana wa miaka 10. Kwa hivyo tutarejea kidogo nyuma, hii miaka 10 hivi ama tuseme miaka kama 8 hivi. Al-Hakim katika kitabu chake Al-Mustadrak alipokea hii hadithi, asema kuwa wakati huo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaingia katika miaka yake ya 30, 32, 33, alitambua kwa huyo mjombake, ammi yake Abu Talib alikuwa akimtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyotaja, hali yake ilikuwa si hali tena, alikuwa hali yake imekuwa nzito sasa, na alikuwa na watoto wengi, alikuwa na watoto wengi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo akakaa yeye na nani, na ammi yake mwingine Al-Abbas, kama tulivyomtaja mara nyingi. Na Al-Abbas radhiallahu anhu atakayekuja kusilimu baadaye, alikuwa Allah amemruzuku mali nyingi, na tulisema hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa karibu na nani? Ammi yake Al-Abbas, ambaye ndio ammi yake wa mwisho kiumri. Walipishana miaka 4 tu, walikuwa ni kama marafiki, licha alikuwa ni mtu na ammi yake. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia Al-Abbas, huyu ammi yangu, huyu ndugu yako Abu Talib, umeona hali yake si hali tena, kwa hivyo kwa nini? Akaambia ya Abul Fadl, kunia yake alikuwa akiitwa Abul Fadl Al-Abbas, kwa nini tusimpunguzie mzigo kidogo? Mimi na wewe twende tukachukue mtoto mmoja, wewe tukue mtoto mwingine umlee. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amrejeshia fadla ammi yake Abu Talib kama alivyomtukua alipokuwa yeye yatima, na sasa atakumrejeshea fadla. Alhamdulillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amemfungulia, yuko katika nyumba ya mwanamke tajiri kabisa Khadija radhiallahu anha, licha ya kuwa wana watoto wenyewe Hind bint Atiq, mtoto wa Khadija radhiallahu anha wa kwanza, ndoa yake ya kwanza. Hind ibn Abu Hala, Hind kijana babake Abu Hala mume wa Khadija wa pili, baba zao wote washakufa, mayatima wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Khadija na mayatima wawili, kisha wakaruzukiwa na nani? Tulisema Al-Qasim alikuwa mwaka mmoja labda hata hakumaliza miezi akafa. Akaja Zainab, kwa hivyo mtoto wa tatu kwenye hiyo nyumba. Akaja Ummu Kulthum, akaja Ruqayya afwan, akaja Ummu Kulthum. Sawa, hapa wakati huu. Kwa hivyo kuna watoto watano tayari kwenye hii nyumba. Kwenye hii nyumba kuna watoto watano, lakini alhamdulillah hali yao nzuri. Basi akatoka Abul Fadl Al-Abbas na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakafika kwa Abu Talib, wakamweleza maneno haya: ammi yangu wewe, mimi ninakuja nakuona hali yako hii, na huyu ndugu yako hapa Al-Abbas, tunaona tukusaidie katika kulea hawa watoto wako. Angalia katika sifa kubwa kabisa Muislamu aweza kuwa nayo ni alwafa. Alwafa Ni kutambua khairi ya aliyekufanyia khairi, usisahau hata siku moja. Uwe na wewe daima unamrejeshea khairi yake. Unaona, Abu Talib akawajibu akawaambia, sawa, sina neno mimi, tagueni mnayemtaka maadamu mtaniachia Aqil, huyu mwanangu Aqil. Nyi tagueni hawa wengine wote mnaotaka, huyu Aqil lakini haendi mahali, huyu atakaa na mimi. Inaonekana alikuwa akimpenda zaidi Aqil, na huyu Aqil ibn Abi Talib atakuja kusilimu siku ya baadaye karibu na fathu Makka ama fathu Makka. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtagua katika watoto ami yake, yani kazana yake hasa, hawa ni watoto wa bin ammi. Akamtagua Ali ibn Abi Talib, mtoto mdogo. Ndio Ali ibn Abi Talib amelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni kazani yake. Unaona? Na Al-Abbas akamtagua Jaafar ibn Abi Talib. Al-Abbas akamtagua nani? Jaafar ibn Abi Talib ambaye alikuwa ni mkubwa wa Ali. Kwa hivyo hii nyumba ilikuwa na hawa watu wote. Kwa hivyo alikuwa Hind wa kwanza, Hind ibn Abu Hala, kisha alikuwa Hind ibn binti Atik, Hind ibn Abu Hala, watoto wa kwanza wawili wa Khadija hao, wa kike na wa kiume. Kisha Zainab, kisha Ruqayya, kisha Ummu Kulthum alikuwa anza kuzaliwa hapa wakati huo kutukula Ali, kisha na Ali, wa sita hao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati kupaa utume walikuwa hawa watoto sita, na Fatima alikuwa ni mchanga miaka miwili. Fatima alikuwa ni mchanga miaka miwili. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa ndio watu wa kwanza kuamini baada ya Khadija. Ali ibn Abi Talib ndio maana anatajwa kwa nani? Ndio kijana wa kwanza kuamini Uislamu. Ndio kijana wa kwanza kuamini Uislamu, Ali ibn Abi Talib. Na kama ulivyoona amekulia katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na yeye Allah akamruzuku akamhifadhi, hakuinamia sanamu, hakusujudia sanamu hata siku moja. Allah alimuhifadhi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ama sira yake, basi sira yake tutaizungumza kwa urefu insha Allah. Tutaizungumza kwa urefu insha Allah. Pili katika hao kama tunavyojua alikuwa nani? Zaid ibn Haritha, kama tulimtaja. Zaid ibn Haritha tumekitaja kisa chake kwa urefu, nafikiri siku tatu zilizopita sasa. Zaid ibn Haritha, ukienda kwenye hii YouTube channel yetu utaona nafikiri ni sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam namba 7 ama namba 8, namba 7 nafikiri. Kisa cha Zaid ibn Haritha ilikuwaje mpaka akaja akawa mkaribu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye pia ni katika wale waliosilimu. Sawa. Kisha mabanati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka. Kwa hivyo Hind binti Atiq binti wa Khadija, mtoto wa kulelewa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Hind ibn Abu Hala, mtoto wa kiume wa kulelewa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mayatima hao. Kisha Zainab, kisha Ruqayya, kisha Ummu Kulthum ambaye sasa alikuwa ni miaka mingapi? Miaka ashaingia wa 7 ama yuingia wa 8. Vile vile katika waliosilimu mwanzo ni nani? Tulisema nyumba hii kulikuwa na mtu mwingine pia, yule kama mtumishi wao, lakini kwa amemwata huru, Baraka. Kama mkumbuka Baraka ambaye alikuwa asili yake ni watu wa Habasha, watu wa Afrika wa kwetu, alikuwa akimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mdogo. Baraka akasilimu pia. Kwa hivyo ni katika Waislamu wa kwanza ambaye baadaye atakuja kuwa akiitwa Ummu Aiman. Kwa hivyo hawa ndio Waislamu wa kwanza katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo walisilimu baada ya wao. Usisahau kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa amri kwenda kusimama nje kulingania watu, la, hajapewa amri hiyo. Anaambiwa kazi yako ni kulingania kisiri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sahibu wake, rafiki yake. Kiswahili cha kwetu tunasema chanda na pete hivi. Naye huyu rafiki yake jina lake lilikuwa ni Abdullah ibn Uthman, Abdullah ibn Uthman ibn Amir al-Qurashi at-Taymi, Maarufu kama Abu Bakar, Abu Bakar ibn Abi Quhafa, Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar alikuwa ni mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka miwili na nusu hivi, sawa, kiumri, lakini alikuwa ni maswahib kuanzia wao ni wadogo. Na Abu Bakar ni katika wale pia Allah alimuhifadhi, hakuabudu sanamu, na alikuwa akisifika kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Makka kwa utulivu, kwa sifa ya ukarimu, sifa nzuri zote na yeye pia alikuwa nazo. Na alikuwa akifahamika sana pia kwa elimu yake ya nini, kuzijua ndoto, na vile vile ilmu nasab. Alikuwa akizijua nasaba za nani, za Waarabu. Huyo ni kabila fulani, natoka kabila fulani, kabila fulani, tumbo fulani. Ala kulli hali, huyo Abu Bakar kwa vile alikuwa ni sahibi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima mueleze naye, maana siku zote sahib amtakia sahibu wake khair. Basi akamweleza na kumweleza huyu Abu Bakar, ama jina lake ni Abdullahi, jina la babake ni Uthman, lakini maarufu babake aitwa Abu Quhafa pia, kama yeye maarufu Abu Bakar. Huyu Abu Bakar akaamini, hakusita wala hakuuliza vipi ilikuwaje, na ndio maana akawa na fadhili hiyo, akawa ni nani, mwanamume wa kwanza kusilimu ni yeye. Ali ibn Abi Talib na Zaid wakaitwa ni vijana wa kwanza, yeye akawa ndio mwanamume wa kwanza kusilimu radhiallahu anhu. Na ndio maana daraja yake haimfikii mtu yote, hawezi kufikia daraja yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsifu hivyo, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi alipokea Imam Tirmidhi, asema ma da'awtu ahadan, mimi sikumlingania mtu yoyote Makka ila alislami, kuingia kwenye Uislamu, illa kanat indahu kabwatun wa nadharun wa taraddudun, sikumlingania mtu yoyote isipokuwa alikuwa nini, kusita, kufikiria labda, illa makana min Abi Bakar, isipokuwa Abu Bakar. Hakusita hata siku moja. Hina dhakartuhu lahum, pale pale nilipomtajia Uislamu, walam yataraddad, hakuwa na shaka yoyote, hakuwa na shaka yoyote katika kusilimu kwake. Ndio katika ile hadithi aliyopokea Imam al-Baghawi katika Mu'jam as-Sahaba, hadithi ya Sha'bi. Ash-Sha'bi ni katika hawa tabi'un, hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni imamu mkubwa huyo, lakini aliona masahaba. Asema Sha'bi, nilimuuliza Ibn Abbas, man awwalu man aslam, mtu wa kwanza kusilimu alikuwa nani? Ibn Abbas akamjibu Abu Bakar, Abu Bakar as-Siddiq. Thumma qala, kisha akasema Ibn Abbas, ama sami'ta qawla Hassan, je, wewe hukusikia mashairi ya Hassan ibn Thabit, mshairi mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliposemaje? Na yasemekana mashairi haya aliyasema mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha tadhakkarta shajwan min akhi thiqatin fadhkur akhaka Aba Bakr bima fa'ala التالي الثاني المحمود مشهده وأول الناس منهم صدق الرسل والثاني اثنين في الغار المنيف وقد طاف العدو به إذ صعد الجبل وكان حب رسول الله صلى الله عليه وسلم قد علموا من البرية لم يعدل به رجلا خير البرية أتقاها وأرأفها بعد النبي وأوفاها بما حملا. Asema Hassan katika kumsifu Abu Bakar, ukimkumbuka ndugu yako basi mkumbuke mwanzo alikuwa na nini, na thiqa. Fadhkur akhaka, mkumbuke ndugu yako Aba Bakar kwa yale aliyofanya, bima faala. Atali, aliyefuatilia, athani, wa pili, almahmudu mashhaduhu, mashhadi yake yote ilikuwa ya kusifika.
Wa awwalu nnasi, na ndiye mtu wa kwanza, minhum, katika wao, saddaqa rusula, aliyemsadikisha mtume. Wathani ithnaini, na alikuwa ndio wa pili katika wa pili, fil ghari almunif, alipokuwa amejifita katika pango siku ya hijra. Waqad tafa aladuwu bihi idh sa'ada aljabala, huku maadui wazunguka watafuta, wako juu ya lile lile jabali, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amejifita na nani? Abu Bakar. Wa kana hibba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa watu wote wakijua ndo kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad alimu min albariyati, na vyote viumbe vilivyomo kwenye hii ardhi vimejua, lam ya'dil bihi rajula, hakuna mwanamume mabinadamu ambaye atafika daraja yake Abu Bakar. Sawa. Khairul bariyati, katika watu bora kabisa katika binadamu wote, atqaha, katika uchamungu, wa arafaha, katika upole kitabia, baada nabii, baada mtume, wa aufaha bima hamala, naye alikamilisha jukumu aliyopawa. Sawa, mashairi ya Al-Hassan Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu. Kwa hivyo aliyesilimu katika hawa wanaume wa kwanza ni nani? Ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Ndio maana Abu Bakar akaitwa Siddiq, alisilimu na kusadikisha imani yake. Na vile vile kuna sababu nyingine kwa nini pia aliitwa Siddiq, tutaitaja tukienda katika sira. Kwa hivyo hawa ndio wa kwanza kusilimu, lakini kutokea jambo la ajabu sana. Jambo la ajabu ndio maana kasema hii darasa leo itakuwa ni kuwataja hawa wa kwanza, hatujamaliza bado. Na hili darsa hapa, funzo hapa, hili funzo la hapa ni kuwa mtu siku zote utakia watu wake khair. Huyu Abu Bakar aliposilimu akatoka, na alikuwa na masahiba wake wengine wakifanya nao biashara. Watu wote hawa watu wa Quraish, nyumba za Makka hizi, hakuna mtu ande. Basi akaanza kuwalingania, akawalingania leo ambao baadaye Madina watatajwa hawa ndo katika wale masahaba 10 bora kabisa, ashara almubashirina biljanna, waliobashiriwa pepo wado na wao watembea hapa duniani. Katika wale masahaba 10 bora kabisa ambao katika wao ni Abu Bakar taban ndio wa kwanza, kisha ni Umar, sawa, ambaye Umar ataslimu baadaye, kisha ni Uthman ambaye ataslimu karibuni hapa, kisha ni Ali ambaye Ali radhiallahu anhu alikuwa ashasilimu hapa kama tunavyoona. Yani ukimtoa Abu Bakar na Ali wambakia wangapi? Wambakia 8. Mtoe Umar atakayekuja baadaye. Sita waliobakia katika hawa masahaba 10 bora kabisa, 6 katika wao waliingia kwenye Uislamu wakati huu na walilinganiwa na Abu Bakar radhiallahu anhu. Sasa wewe fikiria fadla ya Abu Bakar na thawabu zake. Hawa aliwapa yeye da'wa kuwalingania kwenye Uislamu, wakaja wakawa Waislamu bora kabisa. Yeye Abu Bakar ampata thawabu ngapi? Kwa sababu mwenye kumlingania mtu akamuingiza kwenye Uislamu, lolote analofanya yule Muislamu aliyesilimu, kila amali anayofanya na wewe unapata thawabu zile zile bila kumpunguzia. Ndio katika faida jamaa ya kusambaza khair. Leo ukiambiwa sambaza basi video darsa hii watu wengine wafaidike kama walivyofaidika, usione ni jambo gumu bwana, usilione ni jambo gumu. Yule atakayefaidika thawabu atakazozipata na wewe apata zile zile bila kumpunguzia. Addalu ala alkhairi kafailihi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuwalingania watu na kuonesha watu, kuwasukumia watu khairi wakaifanya, basi ni wewe kama kuwaifanya wao. Abu Bakar akawalingania wa kwanza Uthman ibn Affan, Waislamu wa kwanza hawa jamaa. Sasa nde ya nini? Nde ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, na kila atakayemtaja tutamtaja sira yake kwa uchache, kwa ufupi leo ujue fadhila zake kidogo, na alikuwa ni nani Uthman ibn Affan. Nadhani Sote tumfahamu vizuri Uthman ibn Affan ibn Abil As al-Qurashi radiyallahu anhu, Amir al-Mu'minin, kama atakavyojua atakuja kuwa khalifa watatu katika umma huo. Bali zaidi ya hivyo, kabla ya hapo umri wake alikuwa ni mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 6. Sawa, alizaliwa baada ya Amul Fil, mwaka wa ndovu, kwa miaka 6. Na tunaona hatokaa sana hapa baada ya kusilimu, atakuja kuozwa nani? Mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ruqayya. Fadla kuozwa binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyosema mwanzo hapa jamaa, katika siku ya tatu ama siku ya nne ya darsa, wewe jiulize mwenyewe, binti yangu mimi nitamtagulia mume aina gani? Kisha sasa utajaza mwenyewe kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam binti yake alimtagulia mtu aina gani? Uthman. Na baada ya kufa Ruqayya akamwambia nitakuoza Ummu Kulthum. Sasa ndo akajulikana kama Dhunnurain, aliyekuwa na nini? Na nuru mbili, yani watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wawili. Sawa, Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Kwa hivyo ni katika hao waliosilimu mwanzo katika nani? Dawa ya Abu Bakar itoitaja mwanzo. Vile vile akaja Az-Zubair ibn al-Awwam. Az-Zubair ibn al-Awwam, na Zubair tumemtaja kidogo kwa sababu yeye ni nani? Ni Az-Zubair ibn al-Awwam ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay ibn Kilab. Al-Awwam ni ndugu yake Khadija. Al-Awwam babake Zubair ni ndugu yake nani? Khadija. Tumefahamikiana. Kwa hivyo huyu Zubair alikuwa muita Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ni ammati yake. Babake Zubair nani? Ni Awam ibn Khuwailid, Awam ibn Asad. Tumefahamikiana. Na mamake alikuwa ni nani Zubair? Mamake ni Safia binti Abdul Muttalib. Mamake Zubair ni Safia binti Abdul Muttalib ambaye alikuwa ni nani? Ni ammati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Zubair alikuwa amehusiana na Abu Bakr na Khadija afwan, na alikuwa ni kazani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Babake Mtume na mamake Zubair ni ndugu. Az-Zubair ibn Awwam ambaye alikuwa akijulikana Al-Faris Al-Mighwar, shujaa akijulikana Zubair ibn Awwam kuanzia utoto wake. Naye ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini kuhusu yeye? Likulli nabiyyin hawari, kila mtume ana hawari, kama vile Isa ibn Maryam alivyotajwa kwenye Qur'an nini, idh qala alhawariyuna, waliposema wale wafuasi wa Isa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema na hawari wangu, mndani wangu mimi, mfuasi wangu ni Az-Zubair, huyu ndugu yangu Az-Zubair ibn Awwam radhiyallahu anhu, ambaye tumjua baadaye mke wake atakuwa kuja nani? Mke wake atakuwa ni nani? Asma bint Abi Bakar. Kwa hivyo Abu Bakar alimlingania ukija, ambaye Zubair alikuwa ni mdogo sana ukimlinganisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar alikuwa ni mdogo. Ha? Hapa kisilimu alikuwa na miaka 15. Alikuwa na miaka 15. Abu Bakar atakuja atamuoza binti yake Asma bint Abi Bakar, Dhatul Nitaqain, mashhura anajulikana. Ndio atazaliwa watoto wao Abdullah bin Zubair, Mus'ab bin Zubair na wengine. Huyu ni Az-Zubair ibn Awwam. Naye ni katika nani vile vile al-ashara al-mubashirina bil janna, katika wale 10 waliobashiriwa pepo, masahaba bora kabisa. Kwa hivyo Uthman kisha Zubair, kisha kaja Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman ibn Auf Abu Muhammad az-Zuhri radiyallahu anhu, katika Makuraishi vile vile, katika Banu Zuhra, katika wale ashara mubashirina bil janna waliobashiriwa pepo, katika masahaba bora kabisa. Abdurrahman bin Auf na yeye pia aliingia kwenye Uislamu kupitia Abu Bakar, kupitia Abu Bakar. Na huyu Abdurrahman bin Auf Allah alimfungulia mali baada ya kwenda hija, baada ya Uislamu kwenda Madina, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, Allah alimfungulia mali. Asema Mama Aisha radhiallahu anha, ilikuwa mali ya Abdurrahman ikiingia kutoka Sham, ngamia wale wakiingia leo ndo kama makontena, basi Madina nzima ikitetemeka walivyokuwa wengi. Na alikuwa kila mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, alikuwa yeye ndo akiwatizama.
Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema mbora wenu mtamuona pale mimi nitakapoondoka, atakavyowatizama yule atakayewatizama. Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu watatu. Wanne Saad ibn Abi Waqas, na huyu Abi Waqas jina lake ni Malik. Saad ibn Malik ama Saad ibn Abi Waqas maarufu kama Abu Ishaq radhiallahu anhu. Vile vile ni katika hawa wa kwanza walioingia kwenye Uislamu, na ilisemekana na katajwa kwa yeye ni nani? Mtu wa saba kuingia kwenye Uislamu, mtu wa saba wa kuingia kwenye Uislamu, na alikuwa kijana wa miaka 19, kijana wa miaka 19, Saad ibn Malik radhiallahu anhu. Naye ndiye nani huyu Saad ibn Malik? Ndiye mtu wa kwanza katika vita vya kwanza Waislamu kupigana, kurusha nini? Mshale, kumlenga adui. Huyu Saad ibn Abi Waqas, Saad ibn Malik, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana kwa sababu yeye atoka katika nini? Familia ya Amina bint Wahab, mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema nini? Hakika hebu nionyesheni wajomba wenu wako wapi. Kila mmoja ajifaharisha na mjomba wake, na mimi nitajifaharisha na mjomba wangu. Angalia mjomba wangu ni huyu Saad radhiallahu anhu. Angalia daraja hiyo. Naye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua, akasema Allahumma ja'al Saad mustajab, ewe Allah mjalie Saad haziregeshwi dua zake, ikawa julikana mustajabu da'wa. Saad ibn Malik radhiallahu anhu. Vile vile katika wale ambao kumaliza hawa sita katika masahaba bora kabisa, wa sita Abubakar kumpa da'wa, akaja Talha ibn Ubaidullah. Talha ibn Ubaidullah, Talha ibn Ubaidullah kutoka Quraish vile vile, At-Taimi, Banu Taim. Huyu ni katika hawa 10 bora kabisa, Talha ibn Ubaidullah radhiyallahu anhu, ambaye siku ya Uhud tutamuona tukienda katika vita vya Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Uhud yaumu Talha, ni siku ya Talha peke yake, alivyosimama kapigana mpaka mkono wake mmoja ukapooza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema baada ya vita vya Uhud, man sarrahu an yandhura ila rajulin min rijali aljanna wa huwa yamshi fil ard falyanzur ila hadha, yule ambaye ataka kumwangalia mtu ambaye ni katika wanaume wa peponi lakini bado yatembea duniani, basi amwangalie ni huyu Talha bin Ubaidullah. Sawa, hawa ndio waliosilimu mwanzo, lakini wote ni katika fadhila ya nani? As-Siddiq Abu Bakar radhiallahu anhu. Hawa ndio watukufu wa Islamu jamani, muhimu sana tuwajue, ni muhimu sana leo. Lakini atokee shetani wa kibinadamu awatukane masahaba hawa haswa hawa, kaif, vipi yani, vipi yani? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala huwatia watu kwenye mtihani. Kisha wakaanza kusilimu watu wengine sasa, sawa, wengine wakaanza kusilimu pole pole. Hawa wengine tutakaowataja ndio katika hili kundi tukufu la as-sabiquna al-awwalun, wale waliotangulia kwenye Uislamu ambao daraja yao hakuna atakayewafikia. Walisilimu njia gani? Wengine tutavijua visa vao, wengine hatujui, lakini alhasil ndio waliosilimu hapa mwanzo Makka, siku za kwanza katika haya miaka miwili ya kwanza, miaka mitatu ya kwanza. Aliyefuatia vile vile alikuwa nani? Abu Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu anhu. Abu Ubaida ambaye jina lake ni nani? Amir, lakini maarufu akijulikana Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah, ambaye ni katika hawa ashara mubashirina bil janna. Kwa hivyo sasa tushawakamilisha, bado mmoja. Yeye alikuwa ni katika hawa Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, ambaye alikuwa na sifa za kisawasawa, amekamilika kitabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuja watu wa Najran, wale wa Kristo kusilimu wengine, na wengine wakaja wakasema tutumie sisi mtu ambaye amin, muaminifu, atakayekuja kutusomesha dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsema nani? Akasema la ba'athanna ilaykum, tawatumia mtu aminun haqqu amin, mtu muaminifu, muaminifu kisawa. Fikiria wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akusifu wewe kwa sifa kama hiyo.
Abu Ubaida bin al-Jarrah, ndio akawa julikana kama aminu hadha al-umma. Na Umar ndo maana kaijua fadhila yake sana, kwa Umar yumpenda sana. Bali ukitaka kujua fadhila yake, mama yetu Aisha radhiallahu anha aliulizwa siku moja, angelikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa yuataja kwa majina nani atakayekuwa kiongozi wa Islamu, angemtaja nani? Akasema mama yetu Aisha radhiallahu anha, asema angesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa elimu yake, kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake kama mke wake, wale watu wa ndani wake. Asema mama yetu Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam angemtaja Abu Bakar mwanzo, kisha Umar, kisha Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Sawa. Na Abu Ubaida jamaa, takatufahamu, Umar ndo maana alikuwa akimpenda sana, akasita kidogo kumtuma Sham kule. Uislamu sasa ndo waingia Sham. Abu Ubaida ndio alikuwa kiongozi jamaa jeshi la Uislamu kuingia Quds, Jerusalem Quds kuja chini ya Waislamu. Takofahamu bana, ilikuwa chini ya Wakristo Quds mpaka wakati wa Umar radhiallahu anhu, chini ya jeshi la nani? La Abu Ubaida na kamanda wake Khalid bin Walid radhiallahu anhum. Ndo Quds, Jerusalem, Falastini leo tunaililia ikaingia kwenye Uislamu. Basi Abu Ubaida Umar akamwata kule kama gavana wake. Ikaja nini? Taun. Taun ndio kama hii virus leo Allah ametuletea mtihani huu, pandemic kama epidemic. Taun Amwas ilikuwa kiitwa, kizungu inaitwa plague. Basi akafa kule Sham Abu Ubaida bin Jarrah radhiallahu anhu, tutamuona tukienda kwenye sira. Vile vile akasilimu baada, katika hao waliosilimu mwanzo ni huyu Abu Salama ibn Abdul Asad, jina lake ni Abdullah ibn Abdul Asad. Tulimtaja kidogo Abdullah ibn Abdul Asad al-Qurashi. Sawa, yeye ni nani? Babake ni huyu Abdul Asad, mamake ni Barra binti Abdul Muttalib. Kwa hivyo mamake ni ammati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umefahamu eh? Mamake Abu Salama ama jina lake ni Abdullah. Baadaye atakapopata mtoto mke wake alikuwa nani? Ummu Salama, ataruzukiwa na mtoto Salama, ndo atajulikana kama Abu Salama. Jina lake ni Abdullah ibn Abdul Asad. Kwa hivyo yeye ni kazani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mamake ni Barra binti Abdul Muttalib, babake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abdullah ibn Abdul Muttalib. Na huyu Abu Salama tulimtaja mwanzo wapi? Tukasema yeye pia baada ya ammi yake Hamza bin Abdul Muttalib, Hamza ammi yao sasa alinyonyeshwa na Thuwaiba, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akanyonyeshwa na Thuwaiba, na Abu Salama alinyonyeshwa na Thuwaiba. Kwa hivyo kwa hawa ni makazin, lakini ndugu kwa kunyonyeshwa, na huyu ni ammi yao Hamza, lakini ndugu yao kwa nini? Kwa kunyonyeshwa. Abu Salama radhiallahu anhu alikuwa ni katika Waislamu wa kwanza, yeye na mke wake, baada ya kuja kuoa baadaye, na katika wale wa kwanza waliofanya hijra kwenda Habasha, wakaregea wakaenda mara pili, wakaregea wakaenda Madina, mpaka akafariki Abu Salama. Ndio Ummu Salama kaja kaolewa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu mwenye fadhila sana Abu Salama. Vile vile katika hawa waliosilimu mwanzo ni Al-Arqam ibn Al-Arqam. Na mimi ningependa sana wallahi, katika ndugu zetu wanaosikiza na wazee wangu wanaosikiza, kama mtu atakuwa na wakati leo baada hii darsa kuyanukulu haya maneno kidogo, tuyatume kwa watu, tuyasambaze ili watu wajue waliosilimu mwanzo ni kina nani, watu wengine wafaidike kuwajua, na sisi pia tuzijue sira zao kwa kuandikwa. Sawa. Katika lusilimu hapa pia ni huyu bwana Al-Arqam ibn Al-Arqam, ama Al-Arqam ibn Abil Arqam. Al-Arqam huyu vile vile katika Makuraish, lakini tumbo la Makhzum, Banu Makhzum, katika wa kwanza waliosilimu, katika wa kwanza waliosilimu. Na katika fadhila zake kubwa Al-Arqam, mbali ya kuwa ni katika Waislamu wa kwanza, itakapofika hivi karibu tutaona Waislamu sasa kuja kutambulikana kwa hawa wana jambo hawa, yani watu wa Maka sasa kuja kutambua kwa mbona hawa kila saa kwa pamoja wana jambo, wakaonekana waswali. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jifiteni Na huku mimi kuwafundisha dini tutakuwa tukikutana katika nini? Katika nyumba ya Al-Arqam ibn Al-Arqam, kajulikana kama Darul Arqam. Na ndio maana ndio kituo cha da'wa, nyumba yake alifungua nyumba yake fi sabilillah, nyumba yangu hii itumie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Ndio maana pia ndio ni kituo cha da'wa na kituo cha wakati pia, ikawa masahaba wapimwa hivi, huyu alisilimu kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia nyumba ya Darul Al-Arqam, kwa hivyo julikana wao katika wale wa kwanza. Huyu alisilimu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia nyumba ya Al-Arqam, julikana huyu si katika wa kwanza kama hawa. Unafahamu? Vile vile wakaja hawa ndugu watatu sasa. Ndugu watatu, Uthman ibn Mad'un, Qudama ibn Mad'un na Abdullah ibn Mad'un. Ama Uthman ibn Mad'un al-Jumahi, wote katika kabila al-Jumah, alisilimu mtu wa 13 kama ulivyoona tumefika watu 13 sasa. Uthman ibn Mad'un alikwenda hijra mbili za Habasha, alikwenda Madina, alishuhudia Badr, alikuwa ajulikana kwa ibada Uthman ibn Mad'un, na ndiye sahaba wa kwanza. Mke wake alikuwa ni nani? Khawla bint Hakim. Khawla bint Hakim ndiye sahaba wa kwanza kufa Madina, akazikwa kwenye nini? Maziara ya Baqi', yale maziara maarufu waliozikwa masahaba. Mtu wa kwanza kuzikwa pale nani? Uthman ibn Mad'un radiyallahu anhu. Ndugu yake Qudama, Qudama bin Mad'un, huyu ni nani? Qudama bin Mad'un katika hawa waliosilimu mwanzo, na ukhti yake Qudama huyu bin Mad'un ndiye alikuwa mke wake Umar ibn Khattab. Akazaliwa nani? Akazaliwa Abdullah ibn Umar na Hafsa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amefahamu. Katika Waislamu wa kwanza ameshuhudia Badr, ameshuhudia Uhud, radiyallahu anhu. Abdullah ibn Mad'un ndugu yao mwisho huyu vile vile katika Waislamu wa kwanza. Naona tufupishe sasa kidogo, wakati umekwenda kidogo. Sawa, hao ndugu watatu katika Waislamu wa kwanza, Qudama, Uthman ibn Mad'un na Abdullah. Na huyu Uthman ibn Mad'un alipokufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishikwa na huzuni sana, alikuwa akimpenda sana, alikuwa akimpenda sana. Vile vile na alipokufa, walipomzika Uthman ibn Mad'un, kama tulivyosema, ndio mtu wa kwanza kuzikwa Baqia. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, leteni jiwe, leteni jiwe niliweke hapa hata nijue nini kabri la ndugu yangu huyo, nilitambua. Kwa hivyo Kiislamu si haramu kuweka alama kulitambua kaburi la mtu wako, lakini sio kutongwa, kutua rangi, kuandikwa majina, ni alama tu. Basi wakajaribu hawakupata, wakaona jiwe moja kubwa, wote wakashindwa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akalibeba yeye mwenyewe lile jiwe, akaja akaliweka. Siku alipokufa Uthman ibn Mad'un radhiyallahu anhu. Baadaye katika hawa waliosilimu mwanzo pia ni nani? Ni Ubaidatu ibn al-Harith, Ubaidatu ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib. Kwa hivyo huyo ni bin ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ubaida ambaye babake ni Al-Harith ibn Abdul Muttalib. Huyu ni nani? Ni bin ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba zao ni ndugu. Ubaida ibn al-Harith radhiyallahu anhu ni katika hao waliosilimu mwanzo. Akaja yeye, tutaona katika kisa chake, akawa ni katika mashahidi wa Badr, katika ahli Badr, atauliwa shahidi siku ya nini? Ya Badr. Vile vile sasa anakuja twakamilisha kile kikundi cha wale 10 bora kabisa. Wa 10 wao Abu Bakar tumemtaja, Umar, Uthman, Ali, Saad ibn Abi Waqas tumemtaja nani? Talha bin Ubaidullah, Abdurrahman bin Auf na nani mwingine? Abdurrahman bin Auf, Talha bin Ubaidullah, amebakia nani? Umar bin Khattab tumemtaja, amebakia mwisho Said ibn Zaid. Said ibn Zaid. Na huyu Said ibn Zaid ni nani? Jina lake ni Said ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail. Sawa.
Kutoka kabila la nani? Al-Adawi, kabila la Umar ibn Khattab, kwa sababu yeye alikuwa ni bin am wa Umar, alikuwa ni kazani yake Umar. Na huyu Said bin Zaid tunamtaja babake sisi, kama wakumbuka wale ambao walikuwa katika dini ya sawa kabla Uislamu kuja, kisa chake tumekitaja. Akatoka akaenda Sham, akampata Yahudi mmoja, akaambia usiingie dini yetu. Akampata Nasara, akaambia usiingie dini yetu, kuwa katika dini ya Ibrahim. Huyu yule alikuwa ni babake. Said bin Zaid ni kijana wake katika Waislamu wa kwanza, na baba zao yeye na Umar ni ndugu, na ndio maana Said bin Zaid alimuoa nani? Fatima bint Khattab. Alimuoa Fatima ukhti yake nani? Umar. Ndio kile kisa maarufu takijua kilitajwa kwa vipi Umar al-Salim alimuona ukhti yake na mume wake wakisoma Qur'ani, akienda akampiga kibao. Yule ndugu yake aitwa Fatima bint Khattab, na yule mume wake ndio huyu Said bin Zaid, Said ibn Zaid radiyallahu anhu, katika wao ashara mubashirina bil janna vile vile. Na yeye pia alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwombea, dua zake haziregeshwi, hazikataliwi. Yeye na mke wake wameingia kwenye Uislamu katika wakati huu. Mke wake nani kama tulivyomtaja? Fatima bintul Khattab al-Qurashiyya al-Adawiyya, ndugu yake Umar radiyallahu anhum. Sawa. Vile vile akaja kama tulivyomtaja Asma bint Abu Bakar. Asma bint Abu Bakar ambaye atakuja kuolewa na nani? Na Zubair. Na Zubair. Asma mtoto wake Abu Bakar ni katika hao walioingia katika Uislamu mwanzo, ndugu yake Aisha kwa baba. Na Asma bint Abu Bakar Allah tampa umri, ataishi paka baada ya miaka 100, wala hakuanguka na jino, hakuna jino lilotoka, wala kupotelewa na akili, bali ataishi mpaka aje kumwona mtoto wake Abdullah bin Zubair. Vipi atafanya nini? Atauliwa na kuangikwa Maka. Mambo ya kusikitisha. Lakini Asma katika hao Waislamu wa kwanza. Vile vile Ummul Fadl na hapa haya katika maajabu ya Mungu. Ummul Fadl ni nani? Kama tulivyomtaja hivi kidogo leo kuanza, Abul Fadl, yani huyu ni mke wake Al-Abbas, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusilimu hapa mwanzo, mke wake ni katika waliosilimu mwanzo, Ummul Fadl ambaye jina lake ni ajulikana kama Lubabatul Kubra, Lubaba bintu al-Harith, Lubaba bintu al-Harith al-Hilaliya, mke wake Al-Abbas, Ummul Fadl. Sawa, Ummul Fadl. Na yeye ni nani? Yeye ni ukhti yake Maimuna. Maimuna tunamjua mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni ndugu. Maimuna binti al-Harith atakayekuja baadaye kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni ndugu yake mkubwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na ammi yake walioa nyumba moja, ndugu, walioa masista pamoja. Na vile vile ndugu yao mwingine ndio nani? Ndio mamake Khalid bin Walid, mamake Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu. Mama yao wote hawa wanawake hawa ndo hakuna mwanamke yani mwenye uhusiano uliosambaa watu watukufu kama huyo mama anaitwa Hind bint Auf. Tutamzungumza siku nyingine. Maana katika mabanati wake ni huyu Lubaba, kama ulivyoona katika Waislamu wa kwanza, mke wake Al-Abbas. Katika vile vile mabanati wake nani? Maimuna aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile nani? Mamake Khalid bin Walid na wengine. Katika waliosilimu pia wakati huu Waislamu wa kwanza ni Khabbab ibn al-Arat. Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu alikuwa ni haddad, mtu wa kufanya nini? Wa kutengeneza vitu kwa chuma, ndio haddad. Alikuwa akitengeneza mapanga, vitu kwa chuma. Kabla ujahilia alitekwa, akaja akauzwa Makka kama mtumwa. Alikuwa si mtu wa Makka kama ulivyoona, kwa hivyo alikuwa ni katika wale mustadhafin. Tutaona karibuni watakapoanza Waislamu kuadhibiwa. Khabbab ni katika wale walioadhibiwa kabisa tena, yeye na Bilal. Khabbab ni mtu aliyestahimili mpaka Uislamu ukawa, mpaka wakaenda Madina, mpaka wakawa na neema zote. Alikuwa akilia akisema, angalia leo tumpao yote haya, Na tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukila nini? Majani. Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu anhu, na alikufa Al-Kufa, mji unaojulikana kama Kufa, Iraq. Sawa, Iraq. Na ndio sahaba wa kwanza kufa Al-Kufa kule. Vile vile katika waliosilimu wa kwanza ni Utba ibn Ghazwan. Utba ibn Ghazwan radhiyallahu anhu, na huyu Utba yasemekana yeye ndo mtu wa saba kusilimu. Yeye ndo mtu wa saba kusilimu baada ya watu sita. Alikwenda Habasha, akarejea, kisha kenda Madina, alishuhudia Badr. Na ndiye Umar alipokuwa khalifa Umar, angalia fadhila yake, akamweka yeye ndo gavana wa wapi? Wa Basra, mji wa Basra. Sawa, Utba ibn Ghazwan radhiyallahu anhu. Vile vile alisilimu katika wakati huu ni Umair ibn Abi Waqqas. Umair ibn Abi Waqqas ndugu yake Saad ibn Abi Waqqas, ambaye vile vile alishuhudia Badr, akawa ni katika mashahidi wa Badr, aliuliwa Badr. Umair ibn Abi Waqqas. Kisha Abdullah ibn Mas'ud, kumalizia hapo, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud al-Imam faqih al-umma, ambaye alikuwa si katika Quraish, alikuwa ni wale maskini Maka, yeye na mamake, kiishi na mamake, lakini alikuwa ni mtu wa fadhila kubwa huyu sana. Mtume akimpenda sana Abdullah ibn Mas'ud mpaka wasiomjua wakidhani kwa Ibn Mas'ud ni katika familia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiye alikuwa ni nini? Sahibu na'lain. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda kokote, yeye ndo akivibeba viatu vya Mtume, na yeye ndo akimbebea maji yake ya kwenda haja. Ndo msiri wa Mtume huyo Abdullah ibn Mas'ud, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akamsifu akasemaje? Akasema, yani baada mimi kufa, fuateni mwongozo wa Ibn Mas'ud. Allahu akbar. Na ndiye sahaba ambaye alitukua sura 70 katika sura za Qur'an, moja kwa moja alifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ambaye kaa nikusomeshe sura 70, 70, wala hakujulikani sahaba mwingine alikuwa na fadhila hiyo. Sawa. Na ndio maana baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, yeye alikwenda wapi? Alikwenda zake Iraq pia. Alikwenda zake Iraq. Siku moja alitoka mtu Iraq akaja kwa Umar, alipokuwa Umar ndo khalifa, akamwambia mimi naona mtu kule bwana Iraq anka yumli linnas almasahif, yeye aisoma Qur'ani kisha watu waiandika. Wakati ulikuwa Qur'ani haiko kama kitabu. Umar akashikwa na ghadhab, akakasirika sana, sema nani yule muona? Akasema nasikia aitwa Ibn Mas'ud. Basi Umar akatulia, akasema kwenye umma huu kama kuna mtu ambaye yafaa kufanya jukumu kama hilo ni Abdullah ibn Mas'ud. Na ndio maana Umar alipokuwa amemtuma Iraq kuwasomesha watu wa Iraq ambao wanaanza kuingia kwenye Uislamu, Iraq na Irani leo ambao ndio Biladul Furs, Persian Empire, alimtuma Ibn Mas'ud, nenda ukawasomeshe dini. Akawaandikia, ya ahla al-Iraq, enyi watu wa Iraq, nimemtagua Ibn Mas'ud ingawa mimi ningependa akae na mimi hapa, nimewapendelea nyinyi. Hawa ndo katika wale wa kwanza waliosilimu. Hawa ndo wale as-sabiquna al-awwalun. Hatujamaliza. Kisha baadaye sasa kuna hili kundi la pili ambalo liliingia katika nini? Katika mwaka wa pili, yani baada ya mwaka hivi, baada ya miaka miwili, hii miaka mitatu ya kwanza tuyazungumza. Haya majina ni mengi, ingawa mimi ningependa kila mmoja nimtaje kidogo na sira yake. Kila mmoja nimtaje na sira yake, lakini naona wakati haumo hivyo. Katika hao sasa waliingia kwenye Uislamu baada ya hapo wakaingia wengi sasa. Mas'ud ibn Rabi'a al-Qari. Mas'ud ibn Rabi'a aliingia katika Uislamu katika watu wa kwanza. Vile vile Salit ibn Amr, Salit ibn Amr, Salit ibn Amr radhiyallahu anhu, na atakayemuona wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa ashakuwa na umakinifu kwenye ardhi, atampa yeye risala, ampelekee nani? Ampelekee Haudha bin Ali, mfalme ya mama. Vile vile ndugu yake Hatib ibn Amr, Hatib ibn Amr Alisilimu kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia nyumba ya Al-Arqam, kabla ya kuingia nyumba ya Al-Arqam. Na huyu ndo mtu wa kwanza, Hatib ibn Amr tumfahamu, ndo mtu wa kwanza, Muislamu wa kwanza kugura kufanya hijra kwenda Habasha, Hatib ibn Amr radiyallahu anhu. Vile vile Ayyash ibn Rabi'a ibn Abi Rabi'a, Ayyash ibn Abi Rabi'a katika Waislamu wa kwanza. Na huyu Ayyash ibn Abi Rabi'a ni ndugu yake Abu Jahal tu, mama yao alikuwa ni mmoja. Fikiria ya Abu Jahal, Firauna ummahu, ndugu yake tu Ayyash ibn Abi Rabi'a ni katika Waislamu wa kwanza. Aligura kenda Habasha, kisha gura kaja hijra Madina, kenda aliporejea ndugu yake huyo Abu Jahal akamtapeli, takiwa na kisa chake, akamwambia do bana, sijui mamako maututi atakufa sasa hivi, akirejea alikuwa hakuna chochote. Akamshika Maka akamwadhibu ndugu yake tu, akamwadhibu sana Ayyash ibn Abi Rabi'a radhiyallahu anhu. Sawa. Mke wake Ayyash Asma bintu Salama, Asma bintu Salama. Vile vile katika waliosilimu wakati huu ni Khunais ibn Hudhafa, Khunais ibn Hudhafa radhiyallahu anhu. Na huyu Khunais tumtaja katika waliosilimu mwanzo, alikwenda hijra Habasha, karejea kenda hijra Madina. Siku ya vita vya Uhud kapigana, kajeruhiwa, hakukaa sana, akafa kwa yale majeraha yake. Akamwata mke wake, akawa ni mjane. Na mke wake ni nani? Hafsa binti Umar, ambaye atakuja kuolewa sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huyu ndo mke wake, huyu ndo mume wa kwanza wa nani? Wa Hafsa, Khunais ibn Hudhafa. Vile vile Amir ibn Rabi'a, Amir ibn Rabi'a katika Uislamu wa kwanza. Vile vile Abdu ibn Jahsh, Abdu ibn Jahsh na ndugu zake Abu Ahmad, huyu ni Abdullah ibn Jahsh, kisha ndugu yake Abd ibn Jahsh. Hawa wawili ndugu wawili waliingia kwenye Uislamu, na tuwataja kwa sababu nini? Mama yao Abdullah ibn Jahsh na Abd bin Jahsh, mama yao ni Umaima bint Abdul Muttalib. Kwa hivyo wao vile vile ni nani? Makazani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yao na babake Mtume ni ndugu, Umaima bint Abdul Muttalib. Walisilimu mwanzo kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia nyumba ya Al-Arqam ibn Al-Arqam. Kisha akashuhudia vita vya Badr, akauliwa Uhud, Abdullah bin Jahsh. Ndugu yake Abdu bin Jahsh maarufu Abu Ahmad, mmoja aitwa Abdullah, mmoja aitwa Abdu. Huyu Abdu maarufu akijulikana kama Abu Ahmad, babake Ahmad. Vile vile katika hawa waliosilimu mwanzo, ndugu yake kazani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa yeye kipofu huyo, lakini alikuwa ni mshairi maarufu sana, mshairi maarufu sana, alipigana Badr. Hawa kama washalitambua hilo jina wanaitwa nani? Abdullah bin Jahsh na Abd bin Jahsh. Yuko alitambua jina hilo. Hawa ni ndugu zake atakayekuja kuwa mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zainab binti Jahsh. Sawa, Zainab binti Jahsh ambaye baadaye alikuwa ni mdogo, atakayekuja kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni ndugu zake. Sawa. Kisha akaja As-Sayyid Jaafar ibn Abu Talib. Jaafar kazani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Abu Talib, baba zao ni ndugu. Jaafar alikuwa hakuna binadamu aliyefanana na Mtume sallallahu kama Jaafar ibn Abu Talib radhiallahu anhu, na tumjua ndio katika walisilimu hapa mwanzo. Kisha akatoka akaenda wapi? Habasha, kile kisa chake maarufu. Yeye ndo akasimama kuwatetea Waislamu walipokuwa Makuraish wamemtuma Amr bin As kuwaregesha Waislamu. Na mke wake Asma bint Umais, Asma bint Umais, na huyu mwanamke mtukufu huyo lazima mumtambue vizuri, Asma bint Umais. Na huyu Asma bint Umais nani? Asma bint Umais mamake na mamake yule Lubaba ni ndugu.
Sawa. Asma bint Umais radhiallahu anha, mke wake Jaafar, walisilimu pamoja, wakafanya hijra Waislamu wa kwanza kwenda Habasha. Sawa, kwenda Habasha. Alipouliwa mume wake Jaafar, Jaafar alikufa shahid katika vita vya Mu'ta. Walirejea Madina. Hakukaa sana Jaafar, akapelekwa kwenye vita vya Mu'ta mwaka wa 6 ama mwaka wa 8 wa hijra, akauliwa. Akakaa ida yake, kwa vile ni mwanamke mwenye fadhila, Abubakar akaenda akaposa, akaolewa na Abubakar, wakaruzukiwa na nani? Na Muhammad ibn Abubakar, mtoto wa Abubakar. Tayari alikuwa na watoto wake na Jaafar. Alipokufa Abubakar baada ya kuwa khalifa, akakaa ida yake, akatoka Ali ibn Abi Talib akaenda akamposa, ambaye alikuwa huyu mwanzo nani? Mke wake, ndugu yake Ali Jaafar. Walikuwa masahaba jamaa, na huu ndio Uislamu, wanawake wa fadla, hawa watu wateseke. Walikuwa wakiwastiri wajane, wakikimbilia kufanya jambo hilo. Kwa hivyo huu utamaduni wetu, hizi culture zetu za kijahilia ambazo zimeletwa na British mkoloni, kwa wewe aibu bwana, toaje mwanamke bwana mjane? Hakuna mambo hayo, hakuna mambo hayo kabisa. Ama utoaje wewe aliyekuwa mjane mwanzo alikuwa anaolewa na ndugu yako? Haina neno kisheria, mwanamke wa fadhila, bali wewe ndo aula. Mume wake ankufa au hata mayatima, wewe ndo muoe, uangalie mayatima wa ndugu yako bwana. Sawa. Asma bint Umais, mwanamke mtukufu huyo. Kisha vile vile Hatib ibn al-Harith, Hatib ibn al-Harith. Na huyu Hatib ibn al-Harith yeye na mke wake Fatima bint al-Mujallal katika Waislamu wa kwanza. Katika Waislamu wa kwanza Fatima bint al-Mujallal akijulikana kama Ummul Jamil, akijulikana kama Ummul Jamil. Na walipokwenda kule huyu Hatib akafa kule kule Habasha, Afrika. Kwa hivyo akazikwa kule Habasha radiyallahu anhum. Kisha ndugu yake Hatib anaitwa Hattab ibn al-Harith, Hattab ibn al-Harith. Na huyu alitoka vile vile yeye na mke wake Fukaihatu bintu Yasar kwenye hii hijra kuelekea wapi? Walipokuwa Waislamu sasa wagandamizwa, waonewa Maka, kama nendeni Habasha, lakini yeye akafa ndiani. Ndugu yake ankufa huko Habasha, yeye walimzika ndiani. Hattab ibn al-Harith. Mke wake alikuwa nani? Fukaihatu binti Yasar, Fukaihatu binti Yasar radiyallahu anha. Vile vile katika hao ni Ma'mar ibn al-Harith, Ma'mar ibn al-Harith ndugu watatu, Hatib, Hattab na Ma'mar ibn al-Harith katika waliosilimu mwanzo. Sawa. Naona wakati umetupita, takomea hapa, hawa tutawakamilisha, wamebakia kidogo, tutawakamilisha kesho insha Allah. Naam, naona kuna maswali kidogo. Nimejua mashallah, nimejua kuweza kumuoa mke wa ndugu yako baada ya kufa ndugu yako. Naam, alhamdulillah. Ndio umuhimu wa elimu, unaona. Tutasomeshana jamaa, tuzinduke. Salamu alaykum salam. Sijawahi kusikia kama Rasulullah alikuwa na ndugu yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na ndugu yoyote. Hakuwa na ndugu, kama ulivyoona babake Abdullah alikufa kabla hata yeye hajazaliwa. Yani ndoa yao yeye na Amina binti Wahab ilikuwa mwaka tu, labda mama miaka miwili akafa. Amina baada ya kumzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam kawa ni mjane, hana mume, akakaa kama tulivyoona miaka 6 na akafa. Kwa hivyo Mtume akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana ndugu kwa damu, lakini ndugu ya kunyonyeshwa kwa wote walilelewa na mwanamke fulani alikuwa nao, ndio hao ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam tawataja. Ami yake aitwaje Hamza, Abu Salama na wengine wako tutawataja. Wa alaikum salam. Swala langu leo, je, mume aweza msaidia mke wake kulipa saumu kama atakuwa atakosa kufunga siku? La, yani wewe umfunge kwa nia kwa anafunga kumlipia mke wangu, haifai hiyo, haifai. Mtu ambaye yuko hai huwezi kumfungia, huwezi kumfungia, yeye mwenyewe lazima afunge mwenyewe.
Alhamdulillah, Medi asema, if a kid was 1 year old baby crosses over while you pray between you and your sutra, how is the prayer? You continue praying, there's nothing wrong with that. And you can imagine how difficult it is to control a 1 year old baby. You know, good luck in that, as they say. But you can carry a baby, you can pray, unaweza kuswali ukiwa unambeba mtoto wako. You can pray while carrying a baby, and if you leave the baby and it passes in front of you, there's nothing wrong with that. It's a baby, he doesn't know what he's doing. Taib, haya mengine walilhadithi baqiya, kama anavyosema Waarabu, hadithi imebakia, kuna kipande hatujakimaliza hichi, kesho insha Allah. Naam, kama alivyosema ndugu yangu nani Fuad, tujitahidi na sisi kusambaza kabisa bila shaka. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullah.